Mashindano haya washiriki huwa wanashindana wakiwa kambini, na tunatafuta wale watano wa kila bora kwenye hizo fast track, na washiriki hao wataenda kutangazwa washindi wa hizo category. Nitazitaja hapa. Tutakuwa tuna Miss Photogenic, tutakuwa na Miss Talent, Top Model, Top Sport Woman, Miss Personality, mrembo ambaye atakuwa na project ambayo tunaita Beauty with a Purpose, pamoja na Head to Head Challenge. Hapa tutakuwa tunapima uwezo wao wa public speaking. Ni matarajio yetu mtaendelea kutushika mkono, kutusupport kama ambavyo mnatusupport miaka ya nyuma na sasa hivi. Napenda nimkaribishe David Malisa kutoka Star Times kama partners wetu, akiendelea kutuelezea nini kinaenda kufanyika kwenye kambi.
Kama alivyoweza kutangulia mwenyekiti kuzungumza, yalikuwa mengi yanazungumzwa kuhusiana na Miss Tanzania, kwamba najua kulikuwa kuna kiu kubwa. Sasa kiu hii imeisha. Leo tunatangaza rasmi vitu vikuu viwili. Kwanza, mamisi wetu au warembwende wetu wanaenda kuanza ile kambi yao rasmi kuanzia leo, na lingine kubwa ni kwamba kile kilele itakuwa ni siku ya tarehe 20 mwezi huu wa 5 pale Mlimani City.
Kila mtu ama kila taasisi tutahakikisha tumeitendea haki ili pia kwa mwakani wengine waweze kujiunga na sisi. Kwa hivyo mimi sina mengi sana ya kusema, naomba niwaahidi tu burudani ya kutosha kwa wale ambao mtakuwa nyumbani na kwa wale ambao mtafika pale pia, kama ambavyo Bwana David amesema, tutakuwa tuna tukio kubwa tena Jumatano ijayo kama sikosei, tarehe 11, ambapo tutatangaza pamoja na mambo mengine ni aina ya burudani ambazo zitakuwepo siku hiyo, kwa maana ya performance, lakini pia namna gani unaweza kuja Mlimani City, aidha kwa tiketi utaipata wapi, kama unaalikwa ni kivipi unafika pale.
Habari za saa hizi?
Sogeza mic kidogo.
Okay. Habari za wakati huu. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kwa kipindi kirefu sasa, hasa kwa warembo, lakini mimi pia kutamani kujua nani atalishika taji hili.
Rose, hawakusikii watu.
Hawanisikia? Okay.
Iweke kabisa kwa karibu na hiyo umeshikilia.
Okay.
Tena hapo. Hapo.
Hapo hapo.
Yeah.
Okay. Okay. Asante. Kama nilivyosema hapo awali, hii siku ni ya kipekee ambayo wengi tulikuwa tukiisubiri, hasa warembo wetu ambao kwa muda mrefu sasa wamekuwa waking'ang'ania hii nafasi. Finally, the time is here. Na nipende kuwapongeza kwa kuwa na moyo wa kuendelea kuiwania hii nafasi. Kwa sababu kama tulivyosikia hapo awali kwenye historia, hii sio nafasi tu, ni platform kubwa ambayo inatupa sisi wasichana wadogo nguvu ya kuweza kusimama na kupambania tunavyohitaji kupambania. Lakini sio tu hivyo, inatusaidia kufikia ndoto zetu. It might take a while, lakini lazima tutafikia. Kama tunavyoona mifano mizuri iliyo hai hapo ambayo ishatajwa hapo awali, tunaona wengine hata hawakuwa washindi, lakini siku hizi wako na nafasi na wanaheshimika. Kama ilivyokuwa slogan yetu kwamba urembo ni heshima, na hivyo ndivyo tunatakiwa tuibebe urembo wetu tulionao. Kwa hiyo makubwa zaidi na ambayo natamani kuambia ni kwamba it doesn't matter utashinda, hautoshinda, lakini use the platform. Kuna msemo ambao nadhani ni Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu alisema kwamba once a Miss Tanzania, always a Miss Tanzania. It doesn't matter you wear the crown or not, lakini you are a Miss Tanzania. Kuingia kambini sio kitu kidogo. Use that platform. Na sasa hivi tuna bahati kwamba tutakuwa tunaonekana, na mimi nitakuwepo. Tutakuwa tunaonekana wote. Kwa hiyo kile ulicho nacho, mengi mazuri ambayo umetuandalia, yaonesheni. Ile ndo watu watakwenda kuwaona, mambo mengi yanafunguka pale. Kwa mimi Sawa, nimepata taji, lakini kuna mengi yalivumbuka kutokana na Miss Tanzania. Kuna vitu vingi ambavyo labda sikuvionyesha kwenye stage, watu ambao walikuwa wakija, waandishi wa habari, kila mtu alikuwa akiona, na sio mimi tu, wengi wetu pale. Kwa hiyo use the platform vizuri. Nipende kuwapongeza, lakini pia tutakutana kambini. Kwa hiyo I can't wait to see you guys na vitu vingi ambavyo mmetuandalia. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari, nishukuru Watanzania wote kwa ujumla, na tunaomba tuendelee kupeana support ili tuweze kufikia malengo ambayo mabinti zetu wanayatarajia. Yeah, asante sana.
We are excited na tuko tayari kwa vitu ambavyo tumejiandaa navyo. Thank you.
Meza kuu, waandishi wa habari na warembo wenzangu, habari za saizi. Naitwa Basalina Omari, nawakilisha kanda ya vyuo vikuu kutokea shindano la Miss Higher Learning, nawakilisha IFM. Ningependa kuwakaribisha wote kwenye shindano letu la Miss Tanzania mwaka 2022. Karibuni.
At this stage hizi costumes ni gharama yao. Haya mavazi ni gharama yao katika hii stage.
Wanaofuata.
Habari Tanzania, kwa majina naitwa Emanuela Celestine Silayo, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe mwaka wa tatu, nawakilisha kanda ya Mashariki mkoa wa Morogoro. Karibuni sana.
Vizuri.
Ndugu mgeni rasmi, meza kuu na wageni wote waalikwa, habari za muda huu? Naitwa Halima Ahmad Kopwe na umri wa miaka 23, mwakilishi wa kanda ya Mashariki kutoka mkoa wa Mtwara. Asanteni.
Habari za mchana mabibi na mabwana. Jina langu ni Nasra Swaleh, nawakilisha kanda ya Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Asante.
Habari za mchana ndugu waandishi wa habari, kamati ya Miss Tanzania. Kwa majina naitwa Akram Ramadhani Kamau, ni mwakilishi wa kanda ya kati kutoka mkoa wa Dodoma. Asante.
Habari za wakati huu wa Tanzania. Kwa majina naitwa Stella Joseph, ni mshiriki kutoka wilaya ya Temeke, kanda ya Dar es Salaam. Naamini Miss Tanzania ni platform kubwa sana, ni jukwaa adhimu kwa binti wa Kitanzania. Kwa hiyo naamini Miss Tanzania mwaka huu inaenda kuwa tofauti kwa sababu vijana na mabinti wa Kitanzania wanaenda kuonyesha nini jamii inatoa na nini ambacho kinapatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Asante.
Habari za mchana huu mabibi na mabwana. Naitwa Subiraga Ambangile kutokea makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania. Nasomea chuo cha ualimu Mpwapwa, stashahada ya ualimu wa physics na biology. Ninaamini Tanzania bila rushwa inawezekana. Asante.
Magufuli.
Habari za saizi. Kwa majina naitwa Jane Kwatemba, nina umri wa miaka 23, nawakilisha kanda ya kaskazini, natokea Manyara. Kazi yangu kubwa ni kupromote utalii na hiyo ndio project yangu. Kwa hiyo tumuunge mama mkono katika project, Royal Tour yake ni kwa ajili yetu na hii ni kwa ajili ya kupromote utalii Tanzania. Asante.
Habari za muda huu. Kwa majina anaitwa Angel Boniface, ni Miss Kanda ya Ziwa mwaka 2021-22 nikiwakilisha mkoa wa Mwanza. Karibuni nyote.
Habari Tanzania, jina langu ni Agnes Katura, mwanafunzi kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM. Ni mshiriki wa Miss Tanzania mwaka 2022 nikiwakilisha kanda ya Mashariki kupitia mkoa wa Pwani. Nipende kuwaambia mwaka huu shindano letu litakuwa la kitofauti, kwa hiyo mtegemee mambo mengi mazuri. Asante.
Habari za mchana mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Glory Pontiano, ni mshiriki wa Miss Tanzania kutoka kanda ya kaskazini nikiwakilisha mkoa wa Tanga. Nategemea kuwaona nyota wa Tanzania katika shindano letu hili la Miss Tanzania.
Mnakaribishwa, karibuni sana.
Habari za mchana, naitwa Happiness Mroso, nina umri wa miaka 22, ni mwakilishi wa Miss Tanzania kutoka kanda ya vyuo vikuu na pia ni balozi wa saratani. Nipende kuwakaribisha kwenye mashindano ya Miss Tanzania mwaka 2022. Mtegemee vitu vikubwa kutoka kwetu kama waandaaji wetu walivyodokeza mwanzo, na tunaamini pia mengi makubwa mtaenda kuyashuhudia. Mimi naamini Tanzania salama bila saratani.